Maafisa wa polisi jijini Nairobi wameanzisha msako wa kumtafuta mwanaume mmoja anayeshukiwa kusababisha kifo cha mpenzi wake aliyekuwa na umri wa miaka 32 baada ya kumsukuma kutoka ghorofa ya 5 mpaka chini. Tukio hilo limetokea katika mtaa wa mabanda wa Mathare jijini Nairobi asubuhi ya Alhamisi Juni 9 mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa ya polisi, marehemu alikuwa ameenda kumuona mpenzi wake Peter Kamau nyumbani kwake na baada ya muda ndipo ugomvi ulipozuka kati yao. Kwa mujibu wa mashuhuda wa eneo hilo ni kuwa awali walisikia wakigombana na baadaye walisikia kishindo, na baada ya kufuatilia waliupata mwili wa mwanamke huyo ukiwa kwenye dimbwi la damu na fuvu lake likiwa limevunjika. Kufuatia tukio hilo, mkuu wa polisi wa Nairobi James Mugera amesema mtuhumiwa baada ya kutekeleza tukio hilo alifunga nyumba yake na kwenda kujificha. Polisi waliondoka eneo la tukio wakiwa na walinzi waliokuwa wakisimamia jengo hilo kwa mahojiano kabla ya kuachilia hapo baadaye. Kwa update zaidi endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Naitwa Ana Mbawala.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, saketi ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.